Umescreenshot msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, maana kuna wale ambao wanasema wakiingia kucheza tu basi nyie mtapisha kwenye nafasi hiyo. Waligani?
Njema, namshukuru Mungu.
Kwa vizuri.
Niko salama, niko na afya njema alhamdulillah. Jumatatu nyingine yenye maana sana. Lakini kikubwa kinachonifurahisha baada ya kujua familia iko njema, iko vizuri, ndugu yangu Jonathan Nchinga kutoka pale Arusha, nimezungumza naye asubuhi, ameniambia pia nako Mchinga Arusha kuko vizuri, kuko sawa sawa, ameamka njema, anaendelea na biashara zake za mchaka mchaka ili mambo yaweze kufanyaje, mambo yaweze kwenda. Lakini umeuliza vipi msimamo wa ligi? Sasa hivi ikatokea hatuwezi kuomba hivi. Magonjwa yote ya mlipuko, wenye mpira wakasema basi bingwa tayari kishapatikana kwenye nchi.
Yaani mara pap corona hii
Ndio, na nchi inapatikana anatakiwa bingwa. Watu wanaangalia kwenye msimamo, Simba Sports.
yuko pale. Ako unaombea hilo litokee.
Na bahati nzuri msemaji kasema, unajua bwana, bahati nzuri mnapokuwa na wasemaji ambao wenye muono, lazima mkubaliane na hali halisi na uono wao. Katika wanadamu wachache duniani ambao Mungu ameteua wana muono mkubwa, basi msemaji wa Simba
Ana maono makubwa.
jana wakati anafanya interview na nyinyi mlikuwa mashahidi, amesema pale tulipokaa hatutashuka tena mpaka mwakani ligi inafanyaje inapokwenda kuanza.
Yaani mtasimama pale.
Ndio kasema msemaji, na mimi nakubaliana naye kwa 100% kwa sababu ni mtu ambaye ana muono.
Sasa hapo umeenda pazuri. Na ukipitia hiyo interview ambayo alizungumza na waandishi wa habari, kuna ile ambayo alifanya pia na Simba TV, na amezungumza kuwa Simba licha kuwa imepata matokeo lakini na mapungufu mengi. Tunataka tuyaangazie mapungufu ya Simba Sports ili kuipata Simba ambayo wana Simba wanaizungumza na Simba ambayo inautaka ubingwa. Mikoi Kisugu, twende kwenye hilo moja kwa moja.
Unajua kuna muda tuheshimu sana mawazo ya watu, lakini kimsingi niwakumbushe tu, Simba hii ambayo watu wanasema bado ndio nakuja kuweka rekodi kwa miaka mitatu. Mwanzoni mwa ligi Simba tujawahi kupata ushindi mnono kama wajana.
Ndani ya miaka mitatu ambayo umepitia magumu.
Nenda nyuma kapitie huko, kaangalie huko. Yawezekana tulikuwa tunashinda goli 1, 2, 1. Lakini amini mwaka huu tumeanza kitofauti na miaka mingine. Na kizuri zaidi, unapokwenda kuitazama Simba, kwanza ndani ya akili yako lazima useme tunakwenda kutazama Simba mpya, Simba ambayo ina zaidi ya wachezaji 13 wapya. Jana wakati unakwenda kuangalia ile mechi, vuta basi taswira hata kidogo kwamba nakwenda kuangalia Simba ambayo hata mwezi mmoja kwa pamoja bado haijafanyaje, haijakamilisha.
Haijakamilisha.
Lakini kwenye mpira kuna muda mwingine lazima tuzungumze ukweli. Pia tuwazungumzie Tabora, tuwasifie, wamekuja na approach nzuri kwenye ile game. Mimi naamini waandishi mlikuwepo, mlikuwa mashahidi. Mmeona game approach ya mwalimu wa Tabora. Amekuja kwa heshima Simba kwa kujua ubora wa nini? Wa Simba. Na muda mwingi alikuwa anacheza low block, yuko wapi? Yuko chini. Na alikuwa na block kisasa zaidi. Alikuwa na block katika eneo lake la 18 kwenye flanks kwa chini, kwa sababu anajua Simba tunacheza mwisho wa siku anapiga close, tushindana wapi? Juu. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba ile game jana ilikuwa kitaalamu na kifundi sana. Lakini sisi kwa sababu Simba hatujapata ubingwa ndani ya miaka mitatu, kikubwa tunachotazama kuona namna ambavyo tunapata pointi 3.
Wapo wanaodiliki kusema kuwa mmepiga bomu mochwari. Kuna wale wachezaji ambao ni wa kigeni na jana hawakucheza. Wanazungumza sana kina Yakuba kwamba walikuwa jukwani tu, na Simba Sports mmecheza na wachezaji wa ndani. Taarifa ilitoka lakini TFF wakaikanusha na hatukuwaona wachezaji wa kigeni wakicheza kama taarifa ilivyotoka hapo awali.
Unajua kuna muda mwingine mkanganyiko wa watu huu wanakwenda kutengeneza propaganda ambazo zinakuwa hazina msingi wowote. Na Jafet umeuliza swali zuri mno. Na hili swali naomba majibu ninayotoa wana Simba wawe makini sana.
Unaweza ukateleza.
Moja, Simba jana amecheza na Tabora
United.
United. Tabora wametimiliza kanuni zote za matakwa ya kimchezo yanayotakiwa na ndio maana wakawepo kwenye pitch.
Aidha kusema fulani alizuiwa, fulani alizuiwa, fulani hakuwepo, hayana msingi wote, kwa sababu kama walizuiwa na kanuni, wao wenyewe wajilaumu wameshindwa kutimiliza nini? Kanuni. Kwa hiyo unataka kuniambia sisi Simba kwa sababu wachezaji wao wamezuiwa, sisi tusingeingiza timu?
Lazima muingize.
Kuna propaganda Jafet zinatengenezwa, wana Simba takiwa wajue. Juzi tumemsikia kuna kishata mtaa mmoja amehama pia Simba, amemfuata Haji Manara alipokuwa.
Shata mtaa. Nani huyo?
Si yule Semanile.
Sema nile.
Na bahati mbaya bahati nzuri yule ameonekana katika Yanga yote, yeye ndo Yanga bora kuliko Yanga mwingine yoyote.
Sema nile.
Wako watu 7 Jafet, wako watu 10.
Ambao wameungana.
Hao wamekuja wanajifanya Simba aliyakuwa sio nani? Sio Simba.
Wapo 10.
Na juzi ametoka mmoja Meja, amebaki wambaki wangapi? 9.
Bado wapo Simba.
Wapo.
Kwa hiyo huyo Meja ndo alikuwa Semanile.
Muda utafika. Kila mmoja inshallah kwa Mwenyezi Mungu atarudi kwenye timu yao.
Katika hao 10.
Na niwaombe maadimini wote wa magrupu ya Simba. Wako watu 18 Wanaratibiwa na Privadinho.
Wameongezeka.
Wanakuja kuleta mapropaganda kwenye magrupu ya Simba ili kiasi kwamba Simba tusiongee lugha moja. Na ndio maana nikasema wawe makini sana wana Simba ninapozungumza.
Orodha unao ya watu 18. Kwa hiyo
Wakati ukifika tutazungumza. Nimemtaja kiongozi wao Privadinho. Kwani hujalizika?
Yaani hao 10.
Sasa wewe nenda kamtafute Privadinho mwambie, mbona Kisugu anasema mna watu nyinyi 18, wewe ndio kiongozi wa propaganda?
Tunataka kuwajua mamruki ili watu
Nenda kwa kiongozi wao Jafet, nimekutajia Priva.
Kwamba wana group lao pembeni na yale ambayo
Wao kazi yao wanakaa na ratibu Mkwala bwana, forward wa kawaida. Sijui nani bwana, analuka luka. Sijui nani bwana, anafanya. Hizi ni propaganda ambazo wanatengeneza siku tutoka katika reli. Lakini waambie mwaka huu tumesema wakichimba tutachimba nao. Wakiruka tutaruka nao. Na ni watahadharishe watu ambao wote maadimini katika magrupu ya Simba wafanye assessment nzuri katika magrupu yao.
Yaani
Leo Jafet haiwezekani Simba anakwenda kushinda goli 3. Alafu mtu anasema kwa kuwafunga Tabora goli 3 timu yetu bado sana. Itakiwa tuwafunge goli nyingi. Nyingi naanza na ngapi?
2.
Sana kwaje 3 nasema sio nyingi.
3 nyingi sana.
Zipo propaganda ambazo zinatengenezwa hazina msingi wote. Niwaombe tu wana Simba wawe makini kuona namna ambavyo propaganda tunaziepuka vipi. Moja ni kufanya research katika magrupu yetu. Mwaka huu tumeamua Simba kwa mabingwa.
Huu msimu.
Tumeamua.